Mnapoibiwa hata mimi sifurahi. Ndio maana mnanisikia napiga kelele ndani ya bunge, nikisikia wavuvi wananyanyaswa ziwani, ninapiga kelele kweli kweli. Nikipiga kelele hawa wanatakiwa waichukue waifanyie kazi. Lakini haiwezi ikawa ndio ajenda ya kutuzungumzisha sisi kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Tuwapime viongozi kwa majukumu yanayotugusa moja kwa moja. Mheshimiwa mbunge, maji vipi? Barabara vipi? Hata kama huwezi kutatua barabara zote, hata moja iko wapi? Madarasa yako wapi? Vijana oye! Hili la wizi wa mifugo ni lazima tushirikiane na nyinyi maeneo yenu yote, na nyinyi vijana ndio wa kuliamua hili, kwa sababu hainipi akilini mtu anatoka Tarime, anatoka wilaya nyingine yote, anakuja kutuibia Rorya bila kushirikiana na mwenyeji. Lazima kuna wenyeji wanayemuonesha njia, si ndio? Huo si ndio ukweli? Kwamba anajuaje kwamba ile nyumba yule baba ana wake wawili, leo hajalala kwa bi mdogo, amelala kwa bi mkubwa. Kwa hiyo zile ng'ombe hazina mwenyewe, anamleta mtu, kamata hizi. Anajuaje mtu aliyetoka Tarime? Manake ni lazima ana vijana ambao wanampitisha hizo njia. Vijana wenzangu, niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa mnaotoka maeneo hayo, ili tukomeshe wizi wa mifugo, ninawaomba ushirikiano wenu kwenye maeneo hayo mnayotoka. Tusisubiri ikija 25 wanakuja wale wanasiasa wasiojua nini maana ya maendeleo ya wananchi, wanageuza ile inakuwa ndio sera ya uchaguzi, kwamba anakuambia mkinichagua mimi nitakomesha wizi wa mifugo. Hana polisi, bunduki yenyewe hutakiwi kuionyesha hadharani, maana ni hana bunduki ya kufanya hivyo. Anakuambia mimi nichagueni muone hawa wizi hawa. Kwani lazima uchaguliwe ndio ukomeshe? Anza sasa hivi kukomesha wizi, kwa sababu wanaoonewa ni Wanarorya. Vijana we, ushirikiano wenu kwenye changamoto hizi ni lazima tushirikiane. Niwapongeze sana maeneo niliyopita kwenye ziara yangu, nimekuta vijana wamekubali kuunda sungusungu kwenye maeneo tunayotoka, si ndio? Nimeona Nyakorogo wameunda, na kata nyingine ni kata gani? Nitataja zote. Mmekubali kuunda ulinzi shirikishi wa usiku, na wameniambia, Mheshimiwa mbunge, tunahitaji vitendea kazi. Niwaambie ndugu zangu vijana, kupitia mkutano huu, maeneo yote mnayotoka, kama mmeunda kikosi kazi cha kudhibiti wizi huu usiku ila hamna vitendea kazi, niambieni mimi nitawapa vitendea kazi maeneo yenu yote. Nataka mtuambie, Mheshimiwa mbunge, tunaomba tochi. Mnaniambia tochi, mnaniambia si rungu, mnaniambia mishale na upinde, mnaniambia makoti yale ya baridi. Haya ndio mnatakiwa mniambie mbunge, tushirikiane na nyinyi, tushirikiane na hawa askari kukomesha wizi wa mifugo kwenye maeneo yetu. Vijana we, na tusisubiri mtu atoke Dar es Salaam huko anakuja na briefcase amejaza fedha 25, anawaambia nipeni mimi ubunge nitakomesha wizi wa mifugo. Hapana. Rorya hii ni yetu sote, sisi ni wazaliwa. Kama unaweza kukomesha wizi wa mifugo ukiwa Mbeya, ukiwa Dar es Salaam na koti lako umevaa suti, njoo tuambie sasa hivi. Tukisubiriana 25 watu wamekwisha umia, alafu unakuja kusema sasa mimi ndio nitakomesha wizi wa mifugo. Tunaanza kukuhisi wewe unajua hao wizi wanatoka wapi. Vijana we, hizi ndio tunatakiwa tufanye ili Rorya iwe salama. Ni sisi vijana kuamka, kukataa kutumika kisiasa, kukataa kutumika kwenye mambo ambayo hayana msingi wa kutuunganisha kama Rorya, na kuwapa ushirikiano viongozi wote, ofisi ya DC, askari kanda maalum. Ndipo njia pekee ya kukomesha wizi. Nimesema na narudia, maeneo yote mliounda vikosi kazi, kama hamna jacket, kama sio hamna tochi, sio hamna upinde, Mheshimiwa mbunge, tukienda kulinda usiku tunaomba tunywe kidogo kahawa. Niambieni vijana, tushirikiane tukomeshe wizi wa mifugo, mimi na nyinyi. Hawa askari pamoja na DC tuacheni mipango mikubwa mikubwa. Tumekamata mwizi, wanatakiwa mshughulikie kwa mujibu wa sheria. Tumepeleka taarifa kwamba sisi tunamhisi huyu aliyehamia hapa tumuelewe, washughulike kwa mujibu wa sheria. Sasa ikishindikana hiyo, lazima mniambie mwakilishi mbunge, mbona tukipeleka taarifa hawa wezi hawa hawashughulikiwi? Hilo sasa ni jambo langu mwenyewe na mimi najua namna ya kushughulika. Lakini mkikaa pembeni mkawaachia hawa peke yake, mkasema ngoja tusubiri kiongozi mwingine akija na mbinu zingine. Vijana we, ni lazima akija tumuulize hizi mbinu mjomba ulikuwa nazo wapi, au wewe ndio ulikuwa unashughulika nazo? Kwa sababu sisi tunanyanyasika sasa hivi. Ndio maana nimeita vijana kutoka kwenye kila tawi.
Ili mkienda huko nyinyi kwenye kila tawi vijana watano, kataeni kutumika kwenye siasa. Tukatae mtu kugeuza changamoto zetu kama sehemu ya kutuombea kura, hasa changamoto ambazo tunaziona kwa macho. Vijana we, mmenielewa vizuri? Tunaelewana vizuri?
Ni kuhakikisha nasimamia swala la ulinzi na usalama, na niwahakikishieni Rorya iko salama sana. Yale ambayo tunatakiwa tushughulike nayo ndani ya safari hii ya miaka 3 kuelekea 4, tutashughulika kwa nguvu zote, hatutomuonea mtu haya, tutaruka naye juu kwa juu. Yoyote mwenye mahusiano, mwenye networking na yeye anayeshughulika na wizi wa mifugo, huyo tutashughulika naye bila kumwonea haya. Na mimi hapa nataka niongezee na natoa kibali vijana wote katika wilaya hii, na nyinyi mpo hapa, nendeni mkaunde vikundi vya ulinzi shirikishi. Yoyote mkiulizwa sema aliyotupa kibali ni mkuu wa wilaya, msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo pale ambapo vikundi vinapoundwa vikiwa rasmi, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, natoa maelekezo kwa maUCD wote. Tunao wale polisi kata, wafike kata zote, wakatoe mafunzo, wakatoe elimu, wakatoe uelewa na watengeneze mtandao imara. Tunataka tushughulike swala la wizi wa mifugo, tunataka libaki, kwa maana nevi kutoka Musoma, wale wanajeshi wenyewe, doria zitaimarika. Tunachotaka kuona katika safari hii, wavuvi wetu wakiwa salama na huku nchi kavu tukiwa salama. Wimbo pekee ambao tunataka tuuimbe katika wilaya ya